Hatari ya dunia kuingia katika mgogoro mkubwa sana wa kinyuklia inazidi kuongezeka siku baada ya siku. Na wiki hii imetoka ripoti kutoka taasisi au mashirika yale ya think tank, au tunaweza tukasema kama yanayokuwa yanafuatilia matumizi ya silaha mbalimbali duniani kama vile silaha za nyuklia, vita vinaendaje, wenyewe wamekuwa wanafanya ripoti. Na kunakuwa kuna shirika la kwanza, hawa wanaitwa the Stockholm International Peace Research Institute. Hawa ni taasisi na shirika kubwa sana lenye uzoefu wa miaka mingi sana la kufanya tathmini mbalimbali na chunguzi mbalimbali za vita, za matumizi ya silaha, na wamekuwa wanatoa ripoti mbalimbali. Lakini pia mbali na wao kumekuwepo kuna hawa wanaitwa ICAN, unaweza ukasema ni International Cooperation to Abolish Nuclear Weapons. Hawa nao wamekuwa wakifanya hizi harakati. Sasa ambacho kikubwa kimetokea na kimeleta mashaka ni wote wamekuja na ripoti, ripoti ambayo inaonyesha mataifa yameongeza kasi ya matumizi kwenye kuboresha silaha za atomic nuclear kwa zaidi ya robo tatu ya mwaka, kwa zaidi ya theluthi ukitofautisha na mwaka uliopita. Yani ripoti ya sasa hivi inaonyesha matumizi kuanzia fedha yameongezeka, lakini mbali na fedha zile ambazo zimeongezeka za mataifa haya, na hizi fedha zinaenda wapi? Fedha hizi zinaenda katika kuboresha silaha zao za nyuklia. Wanaziboresha kwa ajili ya nini? Na kwa nini kipindi hiki 2023, 2024? Na wanasema kwamba kwa maboresho hayo yameongezeka kwa kasi sana, tofauti na miaka ambayo imepita. Yani tofauti ukiangalia miaka ambayo imepita, yani wanasema tangu kuishe kwa Cold War, yani kuishe kwa vita baridi baada ya ile jumuiya ya Usovieti kuanguka, Soviet Union, umoja wa Usovieti kuanguka, vita baridi viliisha kipindi hiko. Sasa wanavyosema wao, tangu kuisha kwa vita hivyo hapajawahi kutokea hatari kubwa yani ya kinyuklia. Miaka hiyo ndio hatari hizi zilikuwa zinaonekana, matumizi haya yalikuwa yanaonekana kwa mataifa, lakini anasema sasa hivi sasa hali hiyo imerudi tena, mataifa yanakimbizana kwa kasi kubwa kuwekeza katika silaha hizi na kuboresha silaha hizi, hasa mataifa kama vile yale tisa. Na hapa imeongelewa mataifa yanajulikana yenye nyuklia ni tisa, sio Tanzania, sio Kenya, sio Burundi, sio Malawi, sio Indonesia, sio Qatar, sio Saudi Arabia. Ni mataifa yale tisa ambayo yanakuwa yana nyuklia, ambayo ni mataifa ya Urusi, United States au Marekani, lakini kuna China, kuna India, kuna Pakistan, kuna France au Ufaransa, lakini pia Israel, lakini mbali na Israel kuna Britain. Haya mataifa haya, na bila kusahau la tisa ambayo ni North Korea. Mataifa haya tisa ndio mataifa ambayo yanaitwa nuclear nations au mataifa yenye mabomu ya nuclear, ambapo mataifa haya sasa yameonyesha kasi zaidi ya kuboresha silaha zao hasa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kwanza kabisa tunatakiwa tufahamu kwamba dunia nzima vichwa vita vya nuclear, nuclear warheads, vichwa vita vya nuclear, vichwa ambavyo vinaweza vikawekwa kwenye makombora yale au vikaweka kwenye vilipuzi mbalimbali. Vichwa hivi vita viko takriban 12,121. Lakini mbali na hivyo ambavyo viko tayari kwa matumizi ni vichwa 9,585. Lakini mbali na hivyo vichwa ambavyo katika hivi vichwa, maana hivi ni vichwa vita vile ambavyo vimekuwa deployed, yani vimewekwa tayari kwenye silaha, mfano iwe mabomu, iwe makombora, iwe kwenye zile tunasema ndege za kivita, yani ndege za kivita, na maana makombora ya ndege za kivita, lakini kuna yale makombora ambayo yanashambulia kutokea chini, hayahitaji ndege, yani yanakopo yamewekwa kwenye mitambo ya chini. Silos ni mitambo ya kulipua makombora. Kwa hiyo sasa haya ambayo yamekuwa deployed au yako tayari sasa katika mfumo huo nilouelezea ni vichwa vita 3,904. Hivi ndo vichwa vita ambavyo viko tayari kwa ajili ya matumizi. Unaweza ukaona ni vichwa vita vingi kiasi gani. Lakini sasa katika hivyo pia kuna pesa ambayo imetumika sasa, ambayo ndio imeshtua watu, imeongezeka kwa zaidi ya 10%. Yaani ukiangalia msimu kwa huu mwaka ulioisha 2023, pesa hii imekuwa kwa zaidi ya 10%. Yaani inamaanisha mwaka 2022 au ukuaji wake ulikuwa wastani tu, labda ilikuwa kwenye takriban dola 80 kama dola 70 kama na 9 hivi bilioni za Kimarekani, lakini sasa hivi imekuwa dola 91.4 bilioni za Kimarekani, pesa ambazo Katika hizi bilioni 91 ambaye ameongoza sasa ni Marekani, ambaye yeye ni ametumia zaidi ya dola bilioni 51.5 za Kimarekani, na yeye sasa ana kiasi kikubwa yani hata ukiwajumlisha wengine wote wanakuwa wamfikia. Anafuatia Uchina, yeye ana 11.5 za Kimarekani bilioni, lakini anafuatia Urusi ana 8.1 bilioni dola za Kimarekani, anafuatia Ufaransa ana 6.1 bilioni za Kimarekani. Kiasi kinachobakia ndio hao wengine, Israel, Pakistan, India, hao ndio wanaobakia hapo kwenye kiasi kingine. Lakini sasa haya matumizi yamepelekea mpaka Umoja wa Mataifa umeongea na kusema kama mataifa yangetumia pesa hizi kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa, ingesaidia sana kuweza kupunguza tatizo ambalo sasa hivi tunajua mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko climate change, ambayo ni kwa mabadiliko ya hali ya hewa yanapelekea sasa kuwepo kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa ingesaidia, lakini pia wameongelea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pia kaongelea pesa hizi kama wangezitumia pia kukabiliana na baa la njaa. Kuna mamilioni, wewe unaweza ukala, mimi nikala, lakini kuna mamilioni wana duniani hawawezi kula milo hata mitatu, hata mmoja wenyewe ni wa shida, wana baa la njaa. Mamilioni kila siku wanalala na njaa. Kuna mamilioni wanakufa sababu ya njaa. Malnutrition, kukosa virutubisho mwilini, anakonda, anakuwa kaisha, amebaki mifupa. Sasa wakasema kwamba pesa hizi zingetumika kama ni kwenye sehemu kama hizo, zingeweza kukabiliana na baa la njaa duniani na lingeisha ndani ya miaka mitatu tu. Lakini ndo hivyo, mataifa yanawekeza kwenye silaha hizi za maangamizi za nyuklia, na yote hii ni kwa sababu kama nilivyosema, vita, hasa vita vya Urusi na huu mvutano wa Marekani pamoja na Urusi ndo vinapelekea pia vina mchango wake mkubwa sana katika kuchochea au ukuaji huu au kasi hii ambayo inaonekana. Lakini sasa nitakusomea tena kuweza kujua nchi hizi zina vichwa vita vingapi au zina idadi ngapi ya vichwa vita. Yaani hivi vichwa vita nilivyovitaja 9,000 na ngapi vimegawanyikaje? Anaanza Urusi, anaongoza na vichwa vita 4380, anafuatia Marekani ana vichwa vita vya nyuklia, ni vichwa vita vya nyuklia hivi, yeye anavyo 3708. Lakini hawa sasa Marekani na Urusi wenyewe wana 90% ya vichwa vyote vya nyuklia vilivyopo duniani. Anafuatia Britain, Uingereza ana vichwa vita 225, anafuatia Ufaransa vichwa vita 290, anafuatia India ana vichwa vita 172, anafuatia Pakistani ana vichwa vita 170 vya nyuklia, anafuatia North Israel ana vichwa vita 90, anafuatia North Korea ana vichwa vita 30. Lakini katika nafasi ya tatu nilimsahau China, yeye ana vichwa vita 500. Na China pia ndio ameshtusha watu kutokana na kasi yake ya kuongeza vichwa vita hivi vya nyuklia. China alikuwa na vichwa vita takribani mwaka mmoja uliopita vichwa vita 410 ndo alivyokuwa navyo, lakini ndani ya muda wa mwaka mmoja tayari ameongeza vichwa vita 90 vya nyuklia. Unaweza ukaona ni kasi kubwa kiasi gani. Hivi idadi hizi tunazoongelea za Marekani 4300, za Marekani 3708, Urusi 4380 vichwa vita. Hizi idadi wao wanazo toka miaka ya 50 huko, toka miaka ya 60 ndo wameanza kuzitengeneza mpaka miaka ya 70 wakafikisha idadi hizi. Kipindi hiko mataifa yao yaliwekeza kwenye hivi vichwa vita. Lakini sasa unaweza kuona Mchina amekuwa na kasi sana ya kuongeza vichwa vita hivi vya nyuklia. Unaweza ukaona yuko chini, lakini kasi ambayo amekuwa anakuja nayo na yeye kwenye kuongeza silaha hizi ni kubwa sana, na tunamuona kwamba akiendelea kwa kasi hii baada ya miaka 10 tunaweza tukaongelea na vichwa vita hata 1000 au 2000 ambavyo ni vichwa vingi sana. Yote hii wanaviandaa kwa ajili ya nani? Bila shaka itakapo mataifa haya wanaamini kwamba ukiwa na nyuklia unakuwa salama zaidi. Tunaelewa kabisa silaha za nyuklia ni silaha ambazo ni hatari sana, na mataifa haya kuwa nazo inaweza ikawa pia kuwa nayo sio salama zaidi, bali ikawa ni hatari zaidi kwa dunia na amani ya dunia.
Get in the know, come on and get